Kwa kumpoteza eh, ndugu yangu Swezi. Kwa wale ambao hawakusikia au hawakupata nafasi ya kusikia wakati naeleza, Swezi ni zaidi ya ndugu, ni mtu ambaye alikuwa dereva wa marehemu baba yangu zamani, na kwa maana hiyo nimefahamiana naye na tumefanya naye kazi tangu nikiwa na miaka 10 na kitu, 16 to be precise. Nimetumika kama kondakta kwenye gari ya marehemu baba yangu ambayo yeye alikuwa dereva. Kwa hiyo mimi nimekuwa eh, kondakta kwenye gari hiyo, kwa tumefanya naye kazi kwa karibu, na hata marehemu babangu alipofariki aliacha kama usia pale nyumbani kwamba msimwache Swezi, na hivyo baadaye mimi nilipokuwa mbunge akawa dereva wangu, na familia yake na familia yangu vimekuwa pamoja. Mtoto wake wa kwanza alipozaliwa, naikumbuka siku hiyo nilikuwa naye. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana na mimi na ninamshukuru Mungu kwamba alitupatia Swezi na amekaa na mimi kwa uaminifu mkubwa. Kwa wale mnaojua maisha yetu na maisha yangu kwa sasa, dereva ni mtu very sensitive eh, kwa hali ilivyo Tanzania. Kwa tumepoteza mtu wa muhimu na mimi imenigusa sana, imenigusa sana mimi na familia yangu, na kifo chake sio kifo cha kawaida sana, na hii inatokana na mambo yaliyojitokeza kwamba mimi kwa miaka yote hii nimekaa na Swezi kwa zaidi ya miaka 30 au ishirini na kitu, sikuwahi kumwona anaumwa, sikuwahi kujua kama ana ugonjwa wote serious, ikiwemo ugonjwa wa moyo au blood pressure au sukari. E, siku anaenda kufa tuliagana akiwa mzima, akaenda kulala. Asubuhi hakuja kazini. Ni mtu alikuwa punctual sana, saa 12 kamili atakuwa kazini, anafuta gari yake au kama ni kwenda kuosha na nini. Haikuwa kawaida. Mi nilikwenda mazoezini, niliporudi mida ya saa 2:30 saa 3 ndio nikaulizia Swezi yuko wapi, wakaniambia hajafika. Kwa hiyo ndo tukashtuka kidogo, simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa. Tukafuatilia kwenye ile roji, baadaye mlango ukawa haufunguliwi, tukaenda polisi na wakaja kusaidia kuvunja mlango. Sasa kuna mambo yalijitokeza baada ya kuvunja mlango kumwona Swezi akiwa amefariki. Cha kwanza, polisi tu ndio waliruhusiwa au wao hawakuruhusu mtu mwingine yoyote, ikiwemo mimi na watu wangu, kuchukua picha yoyote mle ndani. Walisema wao ndio watachukua picha kwa sababu za kiuchunguzi. Kwa hatukuruhusiwa kupiga picha ya kitu chochote kilichokuwa mle ndani. Lakini vile vile mizigo yote ya Swezi ilichukuliwa ikaenda polisi, zikiwemo fedha alizokuwa nazo, fedha taslim karibia shilingi 400,000 na kitu, sikumbuki vizuri, 420,000 na kitu au na thelathini na kitu, sikumbuki vizuri. E, e, lakini baada ya hapo, baada ya kuwa tumeona Swezi amefariki, tulilazimika kudemand kwamba afanyiwe uchunguzi wa kisayansi, waje watu ambao ni special wanaitwa pathologist waje wamfanyie uchunguzi wa kisayansi eh, lakini kulikuwa na demand kwamba tufanye tu postmortem ya kawaida na madaktari kwamba hapa huwa tunafanya postmortem za kawaida, na sisi tulishikilia msimamo kwamba postmortem ifanywe na watu ambao wamesomea hiyo kazi. Sasa tukasubiri kwa sababu hawakuwa pale, watoke Mwanza Bugando mmoja na mwingine atoke hospitali ya mkoa wa Geita, na hao watu walifika siku ya pili iliyofuata asubuhi na mapema. Cha ajabu, badala ya kuingia kwenye upasuaji na uchunguzi wa mwili moja kwa moja, tuliambiwa tusubiri mtu mwingine kutoka Kilwa Road ambayo ni hospitali ya polisi. Kwa hiyo asubuhi hiyo tukaambiwa pia wale watu waliokuja wameenda kufanya Kikao na mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa sio eh, sio mtu wa Wizara ya Afya, hahusiki na mambo ya hospitali, hahusiki na kitu chochote. Inakuwaje madaktari waliokuja kufanya uchunguzi wa kisayansi waende kwanza kuanzia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa badala ya kuja hospitalini moja kwa moja na kuingia kwenye chumba cha upasuaji? Hiyo dauti ya kwanza. Dauti ya pili, tumesubiri tukiwa tunasubiri yule mpasuaji wa tatu anayetoka hospitali ya Kilwa Road ya polisi, mkuu wa mkoa tayari akafanya press, akatoa statement akiwa anahojiwa na kituo cha redio nafikiri cha Clouds, akasema kwamba kwa uzoefu wake na uzoefu yeye amekuwa polisi, huyo bwana Siwezi amekufa kifo cha kawaida. Kwa mkuu wa mkoa amesema Siwezi amekufa kifo cha kawaida kabla ya uchunguzi wa kisayansi. Lakini baada ya hapo picha za vitu alivyokuwa navyo Siwezi ambazo sana sana ni dawa zilizokuwepo. Alikuwa na dawa za headaches ambazo ni dawa za kawaida za kutuliza maumivu ya kichwa. Alikuwa na dawa za fragili za tumbo hizi za kawaida, na alikuwa na dawa za maumivu ya mgongo. Zikaanza kusambazwa na ikawa propaganda inaonyesha kwamba amekutwa na dawa nyingi sana, lakini bila kutaja hizo dawa ni za aina gani. Lakini cha ajabu pia hizo picha zikawa zinasambazwa kutumia akaunti ambazo ni fake, ni parody accounts, sio official account za polisi. Sasa picha zimepigwa na polisi, picha ziko mikononi mwa polisi, inakuwaje zionekane kwenye akaunti parodies ambazo zinatumika kutukana watu? Maana yake hizo akaunti ni za polisi na wanazitumia wao, wamezitumia kueneza propaganda. Kwa hiyo kulikuwa kunatengenezwa kitu kwamba labda Siwezi kama alitumia madawa fulani ambayo yamemsababishia kifo. Lakini vilevile kwenye uchunguzi hakukuwekwa yellow tape ya kuzungusha ile nyumba ili ile sini ya lile eneo ionekane kama sini ya kiuchunguzi. Kwa hiyo mambo mengine yaliendelea business as usual, kana kwamba hakuna kitu cha ajabu kimetokea pale, na hata wale watu wa ile nyumba hawakuwahi kuchukuliwa. Yule aliyekuwa msaidizi, I mean msimamizi wa ile lodge akahojiwe what exactly happened. Kwa hiyo mpaka hapo ukiangalia statement ya mkuu wa mkoa, ukiangalia polisi kulikisha picha, ukiangalia matukio yote ya polisi kutokuonesha masuala yoyote ya kiuchunguzi, na ukija ukachukua kwamba zile sempo zote zilichukuliwa na polisi na zikaishia kwenye mikono ya ofisi mara ya mkemia mkuu wa serikali ambayo iko chini ya serikali, ofisi sio ya mchunguzi gani. Hatukupewa sempo yoyote ya kupeleka nje ya nchi au kwenye maabara ambayo ni independent. Hiyo inakuambia kwamba kuna doubt kubwa sana ya hicho kifo, lakini sana sana kwa maoni yangu ni kifo ambacho labda kimelenga kunitishia mimi, kuniambia, "Hey, we are just one step away from where you are." Lakini mimi nimeumbwa na Mungu, sijaumbwa na Samia Suluhu Hassan wala mtu yoyote kwenye nchi hii. Niko kufanya kazi ya wananchi wa Tanzania, kazi ambayo ni ya kisheria. Siogopi mtu yoyote, sina hofu, na mimi Mungu ndiye analinda maisha yangu, na mimi nitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo mimi limeniletea simanzi kubwa na ni jambo ambalo bado linaniletea maswali mengi sana, lakini namshukuru Mungu sana. Na ukiangalia haya yanayoendelea baada ya kifo cha dereva wangu, unaona kwamba ni mambo ambayo yamekuja sio kwa bahati mbaya, ni vitu ambavyo vimesetiwa kwenye mstari ili vitutoe kwenye reli. Tusizungumze kifo ambacho sio cha kawaida, tusizungumze mashambulizi yaliyofanyiwa Watanzania na kuuawa kwa maelfu tarehe 29 ili serikali haramu na dhalimu ijiweke madarakani kwa mtutu wa bunduki. Imefanya coup d'etat against the wishes of Tanzanians, against the wish, against ma matakwa ya Watanzania na kujiweka madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu usiku huu wa leo kuomba jambo moja tu e, kwamba nchi hii inatuhitaji. Nchi hii inahitaji mabadiliko makubwa sana. Damu za watu wetu zilizomwagika tarehe 29 wakitaka mabadiliko ya kiuchaguzi, wakitaka nchi ambayo rasilimali zake zitatumika kwa ajili ya watu wote, wakitaka nchi ambayo itakuwa na miundombinu bora, wakitaka ajira kwa vijana, wakitaka chaguzi zinazoheshimu, wakitaka mahakama zinazotenda haki. E, e, maumivu anayopitia mwenyekiti wetu tangu aliposhambuliwa mwaka 2017 na baadaye mpaka sasa anaendelea kuteswa na rijimu hii imemshikilia kwa zaidi ya mwaka mmoja na kitu sasa kwa makosa ya uongo. Haya yote yanatuhitaji sisi tuweze kuyabadilisha. Mwenyekiti analipa, amejitoa sadaka, amekuwa sacrifice kubwa sana kwa ajili ya mabadiliko ya nchi hii. Tunahitaji wote kuungana mkono katika kuhakikisha tunayafikia haya. Sasa kwa leo niseme tuna chama chetu mnakifahamu, hakina ruzuku tena ya serikali. Ni chama ambacho kinawahitaji nyie kukiendesha na Watanzania wengine wote kukiendesha kwa michango yao. Tujiwekee commitment ambayo sio ya kukumbushana hata mara kwa mara. Kila mtu atimize wajibu wake, kila mtu aelewe kwamba ana wajibu. Sijui kama nasikika.
Unasikika, unasikika kaka.
Kila mtu a, a, aelewe kwamba ana wajibu wa kufanya, ajipe wajibu wa kufanya kila mwezi, kila wakati, bila hata kukumbushana, ili chama hiki kiweze kupata resources za kujiendesha.
Kabisa mheshimiwa.
Bila resource hatuwezi kwenda, hatuwezi kufanya mikutano, hatuwezi kufanya vikao vya ndani, hatuwezi kuwa na magari. Tunasafiri kwa shida sana. Watu wengine hawaelewi, wakituona tuko kwenye mikutano watu wamejaa, hawaelewi namna tunavyosafiri, tunavyorara. Ndio maana wakati mwingine hawa watu wanahisi kwamba sisi tuna mabilioni ya fedha, kwa sababu wao wakisafiri wanasafiri kwa njia ambazo ni very luxury, na wakiona watu wamejaa vile wanafikiri kwamba sisi nao labda tunatumia gharama kama za kwao. Watu wetu wanajitolea sana. Madereva hawa tulionao, wakati mwingine mtu unamsikia hata anasema anatoa lugha ambazo ni za kukejeli. Ni watu ambao wanalipwa shilingi 30,000 au 25 ili waweze kufanya hiyo kazi. Hebu imagine commitment ya mtu kama huyo, hiyo 25,000 ndio ale afanye nini? 30,000, lakini bado wanajitolea sana. Kwa hiyo tunahitaji tuendeshe chama hiki, lakini kubwa zaidi, tuna baraza kuu ambalo linakwenda kufanya maamuzi ya kihistoria kuhusiana na ajenda ambazo tunazisimamia, ajenda ya Free Tundu Lissu na katiba mpya. Baraza Kuu ndio lililofanya maamuzi ya no reforms no election na likaelekeza chama kwamba hakiingia kwenye uchaguzi bila mabadiliko. Tegemee kwamba serikali dhalimu itajaribu sana kujiinfiltrate kwenye baraza kuu hilo, lakini nina imani na watu wetu wanakuja kufanya maamuzi makubwa ya kihistoria ambayo yatabadilisha mwelekeo wa nchi yetu. Taji michango ya kila mtu kufanikisha kupata milioni 334, watu wapate ukumbi, watu wapate namna ya kusafiri na sehemu za kulala, ili tufanye kikao cha baraza kuu la kihistoria ambalo litaleta mageuzi makubwa kwenye nchi yetu, na tunataka watu wetu wasafiri comfortably, waje wafanye kikao, wa deliberate kwenye ishu ambazo Watanzania wanazisubiria ili watuelekeze sasa sisi na watendaji wa chama namna ya kuenenda kwa miaka mingine 5. Halo,
Yeah, unasikika, unasikika. Endelea.
halo,
Unanisikia? Endelea makamu. Unasikika, unasikika.
Mheshimiwa, unasikika mheshimiwa,
sijui kama mnanisikia.
Yeah, unasikika, unasikika kaka.
unasikika vizuri sana, unasikika.
Makamu, unasikika. Makamu, unasikika.
Kama nasikika, kama nasikika mnaonyesha ishara hapa, kwa sababu naona kama nimepoteza network.
Un,
Unasikika
unasikika,
Tunakusikia.
vizuri, tunakusikia vizuri sana, tunakusikia, tunakusikia.
unasikika,
Labda no, ngoja tumwandikie message hapa chini.
unasikika. Yeah, leo nimesikia mhm.
Sawa. Kwa hiyo ningeomba tushirikiane katika hili swala kubwa ambalo liko mbele yetu.
Nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania sana. Kwa mara ya kwanza tumechangia kwa siku 5 zaidi ya shilingi milioni 70. Sasa sio jambo dogo kwa watu wanaochangia. Kuna mtu nimeona amechangia shilingi 100 ya Tanzania, kuna mtu nimeona amechangia shilingi 200, kuna mtu amenitumia amekopa songesha amechangia. Kuna watu wanachangia mpaka shilingi 1,000, 2,000. Ni kweli kwamba tungetegemea Watanzania wachangie wengi zaidi, kwa sababu following yetu ni kubwa. Tukipata watu milioni 1 tunazungumza siku nyingi kuchangia vyama vya siasa. Ni utamaduni mpya ambao Watanzania kwa sababu wanatuamini, wanaamini ajenda tunazozisimamia, ndio maana wanaonyesha trust ya kuweza kutoa mpaka shilingi milioni 70. Tuweke commitment, mtu asiseme kwamba labda Heche atachanga labda fulani. Unajua kuna kutegeana, mtu akasema ah, nimeona watu ni wengi wana comment, kwa hiyo watu wengi wanachanga. Hapana, jiangalie ili tuweze kusukuma haya mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi. Kuna matatizo makubwa sana kwenye nchi hii. Moja, mnajua Watanzania waliuawa tukaacha kujadili mambo serious ambayo yanahusu maisha ya watu waliouawa. Hii hoji kuhusu mauaji, hivi vinavyoitwa vyombo vya habari vya Tanzania ambavyo haviwezi kuhoji kuhusu uuzaji wa bandari za nchi yetu katika mazingira ambayo ni yapelekwe bungeni. Tuna vyombo vya habari ambavyo haviwezi kuhoji kwamba imekuwaje mkataba ambao una harufu ya ufisadi. Tunajua gesi ya Songosongo, Pan African Energy wamegawa, imechukuliwa na Amber Energy. Kama tuna vyombo vya habari vinarusha matakataka badala ya kuhoji ufisadi mkubwa kama huu inayosababisha mchele unapanda bei, matunda yanapanda bei, mafuta ya kupika yanapanda bei, kusafirisha mama anayeenda kujifungua hospitali kunapanda bei, na hivyo vyombo haviwezi kuhoji, vinatuletea matakataka tusikize. Na mimi sitatetereka, mimi sitayumba, mimi sitapindishwa. Focus yangu ni free Tundu Lissu na kupigania nchi hii iwe corruption free, tuirudishe kwenye mikono ya Watanzania na tuikubali. Niko tayari kuhojiwa. Asanteni sana. Focus, focus, focus. Mungu awabariki sana.
Asante sana mheshimiwa, Mungu akubariki na wewe pia. Tunashukuru sana kwa kuondokewa na mtu wako wa karibu sana, dereva wako mpendwa. Na jamani, tumesikia kwa kifupi hapa Mheshimiwa Heche akituelezea yanayojiri zilizopita, akituelezea jinsi ambavyo mifumo imeharibika kwa kila namna, kwa kila hali, kwa kila namna, lakini wanaendelea kujitahidi na wanatusihi kwamba kwa wakati huu tuwe hapa Sauti ya Watanzania, TikTok, Instagram na Facebook. Natumai kwamba mmetupata na mnatusikiliza vizuri zaidi na connection hii. Sasa kwa mheshimiwa amefungua uwanja wa maswali na ningependa kurudi.
Asante sana dada yangu Tuzo. Nakushukuru sana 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 kaka yangu Heche, na narudia tena pole na kwa familia, kwa sababu lazima tutakushika mkono. Hilo is secondary. Ninafurahi sana umezungumza.
Kwa bahati mbaya sana,
Da, okay. Um,
kwa bahati mbaya sana mimi siwasikii vizuri.
Uh,
mhm.
uh, samani Presda.
Naomba naomba mni naomba mniruhusu na nirudi nione itakavyofanya. Siwasikii vizuri.
Yes, hicho nilitaka pia kushauri
Sawa sawa,
Okay.
hivyo hivyo. Nafikiri ni idea nzuri hiyo, angefanya hivyo, ashuke kwanza alafu apande tena, nafikiri itakuwa sawa.
sawa sawa, uendelea. Sisi hatuna vyombo vya habari na kwamba unajua katika tasnia ya habari ilitakiwa kuwa ni kama ni muhimili wa nne. Sasa sisi tuna chombo chetu, yeye anatokea American Swahili News na soon nyie vyombo vya habari vya Tanzania be on the check, tutawafu much. Mimi naona kama kwa nini tusizidi lengo ndani ya siku chache una namna fulani ambayo unaweza kuongea na mtu akakuelewa. Maanake mimi wakati mwingine, wakati tunamsubiri kaka Heche kurudi.
Uh, Presido, nashukuru sana kwa makaribisho hayo na niwashukuru Watanzania wote kwa ujumla. Tuna timu kubwa kabisa huko kwenye mitandao ya kijana wetu Nuruvazi, lakini vile vile mitandao ya kijana wetu Mwaipaya na vile vile kwenye dada yetu naye ametufungia mitambo huko kwa kina Mwangaza huko. Kwa hiyo ninataka kutambua Watanzania kwa ujumla, mnaposikia wakati huu popote pale mlipo, nashukuru kwa kuwa nasi. Kwa makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Heche kwa kuwa nasi katika siku ya leo, pamoja na mambo mengi anayofanyia kazi hapa. Nimshukuru kwa maelezo yote aliyotoa, wakati huu nikimpa pole kwa msiba mkubwa ambao ameupata, na vile ndugu zangu wa Tanganyika watu.
Mwenyekiti atakaporudi kutakuwa na maswali, watu watakuwa, oh,
Nimesharudi, nime, nime, nimerudi. Niko.
okay, ili tuweze kuwa na mazungumzo. Endelea Bishop.
Okay, nashukuru mheshimiwa amerejea. Nashukuru. Nasemaje? Nasema kitu ambao hawaitakii mema nchi yetu, tamaa, wamejaa ulafi, wamejaa ubinafsi. Tamaa, ulafi, ubinafsi. Kama wataendelea kuwa katika Heche hapa na kama wataendelea kuwa katika nchi, ndugu zangu, Tanzania inakoenda ni kubaya sana, na ndio sababu ni lazima kila Mtanzania ajue hilo. Mtumwa akiuawa, mtumwa akiuawa, hautaona chombo cha dola kinafanya uchunguzi wote.
Cha dola kinafanya chochote, kwa sababu mtumwa hana haki ya kuishi, anaweza akauawa wakati wowote. Ndivyo wanavyotuona. Uwa hakuna hata siku moja wamekamatwa. Hayo ndio mawazo ya wavaa rangi za miti, mizo yetu wenyewe. Sasa tunawatoaje pale? Tunasema mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Tunamsikiliza makamu mwenyekiti, kuna kitu ambacho anataka kufanya pamoja na chama chake. Mkutano wa lazima wafanye kabla mwaka hujafika mwisho. Wasipofanya inaweza ikala kwao. Sijui nani anafungua mago
Modi, tafadhali tunakuomba uzime maiki yako dada Modi. Asante.
Zimia, nimemzimia Modi.
Ah,
katika nchi yetu, nchi ambayo wazazi wetu wametoa jasho, wengine wamekufa kwa sababu ya kutetea nchi yetu. Tarajia ya kwamba mtu yote akishapewa nafasi ya uongozi nchi lazima ajue ya kwamba nafasi ile amepewa ili kuwahudumia, kuwatumikia wananchi, kuwafanya wananchi wasikie raha katika nchi yao. Ibara ya nane inasema the primary objective of the government is the welfare of the people.
Anapata shida tena. Bishop,
yeah.
Bishop unapata shida, tukusikii.
Ah, nashukuru, nashukuru.
Mm.
Nasemaje? Juu sio utekaji wa raia, ndio katiba yetu. Sisi wameshindwa, it's a fact. Presido, najua kuna maswali mengi yatakuja, hayo maswali yaje muujiza. Ni swala la kuingiza mkono mfukoni na una don't just happen by themselves, they are caused to happen. Wanasayansi wanakuambia an object, an external force is exerted against it.
Haya, na kazi yako. Aja.
Jamaa
Wakati watu wanaongea.
eh, eh.
Endelea Bishop.
Wanasayansi wanakuambia kitu kitaendelea kuwa katika hali yake ya kutulia mpaka nguvu kutoka nje imesukuma kile kitu. Nazungumzia kitanda chako, kitanda chako. Jamani, hao simngewashusha wakaondoka kwa muda. I mean, what are, what, what are we doing here?
Jamani, mtu yoyote anayepanda, mtu yoyote anaye mtu yoyote anayepanda tafadhali endelea.
What are we doing here, man? President, funga basi kwanza watu kupanda, watapanda baadaye. Sasa
Yeah, nafanya hivyo.
sasa I'm.
Kitu kitaendelea kuwa katika hali yake ya kutulia mpaka kuna nguvu nyingine nje ya hicho kitu imesukuma hicho kitu. Kitanda chako kitabakia pale, makochi yako, TV yako, friji lako na kadhalika vitabaki hapo hapo mpaka nguvu nyingine nje ya hicho kitu isukume hicho kitu, ndio kitamove. Hivi hivi, watu kutekwa, watu kufirwa, watu kuuawa, kubambikiziwa kesi mpaka patokee nguvu nyingine nje ya CCM. Chama ni Chadema, tuliambiwa na Mheshimiwa Polepole. I'm trying to paraphrase his words. Tuambie kwamba jamani, kama mtaka chama cha ukweli Chadema, lakini tunajua hata ndani ya vyama wasikie kilio cha Watanganyika wa Tanzania wenzao kwamba imefika wakati kuunga mkono Chadema ili wafanikishe mambo hayo, kwa sababu ukweli wenyewe hatuwaungi mkono Chadema. Ukweli wenyewe ni kwamba sio kwamba tunawachangia Chadema, tunajichangia sisi wenyewe ili kutimiza malengo yetu wenyewe, lakini tukitumia mkondo wa Chadema, kwa sababu kama pangekuwa hakuna mahitaji ya kuwa na chombo cha siasa tungefanya kwa ujumla wetu, tukafanya tu wenyewe, lakini kwa sababu lazima chombo cha siasa kiwepo ili kufikia malengo ya kisiasa katika nchi, Chadema wana fikra ya haki kama sisi, so we are flowing in the same wavelength and that's why we need to partner with Chadema. Ni kwa sababu wanaweka watu katika kila ofisi katika nchi ina demands uwezo fulani wa kuweza kubeba majukumu katika nafasi ile. Ukiweka mtu asiyekuwa na uwezo ule, hiyo ofisi haita mtu asiyekuwa na uwezo ku meet the demands of that office. Najua anachofanya, najua anachosema. Tumeambiana hapa ukweli usiobadilika ya kwamba nothing can happen corrected without leadership. Hali ya hovyo katika nchi yetu haiwezi ikasahihishwa au kurekebishwa kama hakuna kiongozi. Unaambia, oh, Bishop, mbona kuna mtu rais? She is an office occupier. She is an office filler. She is a vacant filler, but she is not a leader because when are corrected, nothing can be corrected bila kuwa na kiongozi. Kwa hiyo tukibakia hivi hivi, tumekaa kimya hivi hivi, tutarajia kufirwa sana na washenzi hawa, viongozi wa dini, wengine maaskofu, wengine mashehe. Ndio maana Watanzania wanapofiwa, Watanzania Watanganyika wanapopotezwa katika nchi yao, mashehe hawasemi kitu, maaskofu kwa wingi wao hawasemi kitu, wako kimya.